Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Anyway, ladies and gentlemen, hii ni siku nyingine tena tunakutana katika channel yetu pendwa, na katika siku hii ya leo tunakuja kukuletea update ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya jamii, lakini mainly leo tupo katika upande wa muziki wa Zuchu, na hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwa mashabiki wa Zuchu kwa sababu wameweza kufanya kitu kikubwa kwa upande wa Boomplay. Na kitu kingine ni kwamba kwa sasa Zuchu ni mwanadada ambaye yuko top 3 East Africa. Tunaweza tukasema pia anaweza akawa ni namba 1. Kwa hii ni habari njema kwa wanadada, I mean wa mashabiki wa Zuchu. Lakini pia tunakuja kuona kwamba katika siku ya leo kwenye peji yake aliweza kupost ni kitu gani ambacho kinaendelea katika charts zake za mziki. So nitakuja kusomea kama ifuatavyo. Tunakuja kuona kwamba katika nyimbo kadhaa mashabiki wake ambazo waliweza kumpush akafika kidogo mbali au alipofikia yeye, ni kwamba tunakuja kuona kwamba kuna nyimbo ya Kwikwi ambayo iliweza kushika nafasi ya kwanza katika Boomplay, na yote ni kwa sababu ya mashabiki, iliweza kufikisha milioni 38. Nyimbo ya pili ni Fire ambayo imeweza kufikisha milioni 28. Alafu tunakuja kuona pia kuna nyimbo ya Utaniua ambayo imeweza kufikisha milioni 18. Mwambieni pia imeweza kufikisha milioni 15. Sukari imeweza kushika milioni 14. Nyimbo ya Love ambayo imeweza kushika milioni 10. Nyumba Ndogo pia ambayo imeweza kushika milioni 10. So tunakuja kuona kwamba katika nyimbo zake hizi saba alizozitoa ndani ya mwaka huu zimeweza kwenda mbali zaidi pasipo watu kutegemea kwamba zinaweza kufika pale. Na tukiangalia kwamba Zuchu anajaribu kujiweka kuwa international zaidi, japo anatambulika East Africa, lakini tunamwombea inshallah kwamba anaweza akafika mbali. Lakini katika mapambano yake tunakuja kuona kwamba kwa sasa Boomplay imekuja kuandika kwa sasa East African artist with the song over 10 million streaming on Boomplay ni mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Boomplay imekuja kutukonfirmia kwamba Tanzania nzima hamna mwanamke ambaye anamfikia kwa kutrend kwenye swala la muziki au katika usikilizaji wa muziki wake. Kwa hii inaweza ikawa ni nguvu kazi ya mashabiki ambayo waliweza kuweka mioyo yao, muda wao na kuweza kumfikisha Zuchu hapa ambapo tunamwona ni sehemu nzuri. Kwa upande mmoja au mwingine naweza kusema kwamba Zuchu anastahili mengi na mengi zaidi, kama tunavyoona kwamba katika video yetu ambayo tuliweza kuiposti siku ya jana, mwanamuziki Diamond au meneja au mkurugenzi mkuu wa Wasafi aliweza kutoa update na kusema kwamba mwaka huu kabla hujaisha mtategemea kwamba Zuchu atafanyiwa uwekezaji zaidi ya mabilioni katika muziki wake. Hichi kitu ambacho kitakuja kufanya kwamba hata pale atakapohitaji kutoka na kuanzisha lebo yake nyingine, basi zitatoka hela nyingi. Lakini investment anaenda kuifanya ni investment kubwa, kwa sababu anaamini katika Zuchu, japo mwanzo ulikuwa ni mgumu kuamini katika msanii wa kike. Na tunakuja kuona kwamba Zuchu amekuja kufungua milango ya wadada wengine ambao wanaweza kaja kusajiliwa katika lebo ya Wasafi. So nirudi kwenu ambao ni wageni katika channel yetu, basi nawakumbusha kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili kupata notification. Na kama wewe ni mwanafamilia basi.